Tuingie katika sehemu yetu ya pili ya Dira ya Wiki, ama sehemu yetu ya tatu na ya mwisho kuhusiana na mahojiano kwenye KTN News hivi sasa. Na unafahamu vyema kwamba Waziri Fred Matiang'i ama Daktari Fred Matiang'i ameleta mabadiliko ambayo Wakenya wengi wamefurahishwa nayo, lakini kutokamana na wale ambao wamefurahishwa, pia kuna wale wengine ambao hawajafurahishwa na sera katika sekta ya elimu ambazo zimeweza kupenyezwa na kuingizwa. Ni sera ambazo zilianza kutumika vyema kabisa mwaka jana, na kufikia katikati ya mwaka jana kukawa na matukio mengi tu katika shule za upili, hasa shule nyingi kutiwa moto. Mtazamaji, haya nilikuwa ni baadhi ya mabadiliko ambayo yalikuwa yamewekwa kupitia Wizara ya Elimu ambayo iko chini ya Waziri Fred Matiang'i. Na cha kushangaza zaidi mtazamaji, huwa si kawaida, lakini imekwenda kinyume na namna ambavyo inavyokuwa mitihani ya shule za upili kutangazwa katika mwaka wa 2016. Kawaida huwa mwaka ujao utakaofuatia kama sasa mwaka 2017 matokeo hayo ndio yanakuwa ni yenye kutangazwa. Hili haikuwa jambo la kawaida, na kutia msumari kwenye kidonda ni kwamba alama ya A wanafunzi ambao waliweza kupokea ilikuwa ni 141, kinyume na mwaka jana wale ambao walipokea zaidi ya wanafunzi 2000. Bila shaka haya ndiyo matokeo ya sera mpya ambazo zipo katika sekta hii ya elimu hapa nchini Kenya. Sera ambazo tuna imani hivi sasa bila shaka zinaelekezwa katika baadhi ya vyuo vikuu hapa nchini Kenya. Je, athari zake ni zipi? Na je, zitakuwa ni sera ambazo zitakazoleta mabadiliko ambayo yanayotakikana katika sekta ya elimu ili irudishe ile heshima ya mwanafunzi kujitahidi na kuhakikisha kwamba anasoma vyema na anafaulu kulingana na jitihada alionayo, sio tu kupita mtihani. Mtazamaji, haya ama huu ndio mjadala wetu jioni ya leo, na hivi sasa ninaye Profesa Chacha Nyagote Chacha. Bila shaka karibu sana katika studio zetu, nafurahi sana kukuona Profesa.
Asante sana. Asante.
Na vile vile niko na daktari, tushaikuwa hapa mara ya mwisho pia kufanya mahojiano masuala ya elimu, Daktari Njenga ambaye unafunza katika vyuo mbalimbali hapa nchini Kenya.
Njenga. Asante.
Asanteni sana kwa kuweza kufika.
Asante.
Nianze na Profesa, tupe hekima yako katika masuala haya ya mabadiliko ambayo yameweza kujitokea kutokamana na sera mpya hizi katika sekta ya elimu.
Asante.
Kwanza kabisa nafikiri ni wazi kwamba tumekuwa na mabadiliko, na haya mabadiliko pia ni mazuri kwa sababu wakati ambapo wazazi walikuwa wanapata tashwishi ya kusubiri matokeo ya mitihani ya darasa la 8 na kidato cha 4, hivi sasa kila mtu anajua matokeo, na katika kujua wameshajiandaa wanafunzi tayari wanajua wale ambao wanaingia kidato cha kwanza wanafahamu shule wanazoenda.
Ndio.
Wale ambao pia hawajapata shule nafikiri wana muda mwafaka wa kuweza kuzitafuta hizo shule.
Aha.
Na tukiangalia katika upande wa shule za upili, wanafunzi tayari wanafahamu wale ambao wamepata alama za kuwawezesha kwenda vyuo vikuu. Na imeonyeshwa wazi kwamba nafasi ambazo ziko katika vyuo vikuu vya serikali ni nyingi zaidi kuliko wanafunzi ambao wamehitimu waliopata C+ na kwenda juu.
Wamehitimu. Ndio.
Kwa hivyo hii inaonyesha wazi kwamba labda upanuzi wetu wa elimu ya juu ya vyuo vikuu ulikuwa na kasi ambayo haikuwa ina dira nzuri. Ilikuwa na kasi ambayo ilikuwa imeongeza watu, na ili kujazia katika mapengo yale ya nafasi za kuwafurahisha watu, tukawa tumeonyesha kwamba nafasi ni nyingi na wanafunzi wa mwaka wa kwanza wakawa wanakuwa zaidi ya 150,000 na kitu kama hicho.
Aha. Ndio.
Lakini ukiangalia kwa upande wa pili ni kwamba baada ya kumaliza degree wakiwa ni wengi wa namna hiyo, hata wanaenda wapi? Na nafikiri kuna masuala mbalimbali ambayo tunaweza kujadili kwa sasa.
Ndio, nipe kauli yako pia kuhusiana na mabadiliko haya ambayo bila shaka Wakenya wengi sana wametokea kuyafurahia.
Asante Alimanzu.
Naam.
Kwa kweli kabisa hatuwezi sema ya kwamba hakuna mabadiliko ambayo imeweza kuonekana katika sekta ya elimu, kwa sababu mambo ambayo tumeyaona katika serikali hii na hususan katika Daktari Matiang'i, tumeona ya kwamba kuna mabadiliko hapa na pale, lakini mabadiliko huwa ina pande ambayo ni positive na negative.
Ndio. Ndio.
Na mimi watu wengi katika Kenya hii tunaona positive, lakini pia ningetaka kuuliza mambo mengi ambayo kama wazazi tunajiuliza na kama citizen wa Kenya tunajiuliza, kwa nini haya mambo yaliweza kufanywa katika mwaka huu ambao tunaelekea uchaguzi?
Je, hii ni jambo la pili. Kwa nini wazazi na stakeholders ambao ni wa elimu waliweza kufichwa mambo haya? Ukiangalia Matiang'i anaweza semekana ya kwamba ni mtu ambaye ameleta mabadiliko. Na ni kweli kabisa. Lakini mabadiliko ambayo amesema ni ya university, ninataka kumtabilia ya kwamba kuna uwezekano ya kwamba hataweza kufaulu. Na shida ni kwamba Commission for University Education ambaye tuko naye profesa mwenyekiti yako hapa.
Mwenyekiti kwa hapa, profesa. Ndio.
Kwa nini Matiang'i anasema ya kwamba ataleta mabadiliko katika university na ilhali kuna body ambayo imeformiwa, Commission for University Education, ambayo inastahili kuregulate masomo ya university. Pia ukiweza kuangalia katika sekta ya university, university zimeongezeka sana. Na Commission for University Education, watu commissioners ni wale wale tu. Sasa tunajiuliza.
Unapinga haya mabadiliko, Profesa Solomon, daktari, unapinga haya mabadiliko kwa sababu ya tume iliyoko, unataka kusema haifanyi kazi yake vyema?
Yes, yes. Kulingana na Matiang'i ambaye ako katika ni serikali na commission iko katikati na university ziko pale. Kwa hivyo university zinastahili to be regulated by Commission for University Education.
Commission, ndio.
Lakini kwa miaka mingi tumekuwa tukiona mambo ambayo yanafanyika katika universities ambayo inatashwishwi. Matiang'i amesema ya kwamba sasa nitaelekeza upanga wangu katika upande wa university. The question is, what has been Commission for University Education been doing in the past? Na tuko na chairman wetu hapa.
Chairman tuko hapa, nitakuja kwa chairman, lakini wakati wote huo, ngoja, wakati wote huo wewe umekuwa ukifunza katika vyuo hivi, umekuwepo na tume zimekuwepo.
Yes. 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 Mimi nimekuwa hapo. Yes.
Matiang'i pia tunaheshimu nafasi yake, anajaribu kufanya kazi.
Kabisa.
Ulikuwa wapi? Mbona saizi ndio unaanza kusema hivi?
Mimi sio commissioner. Mimi sio mfanyikazi katika Commission for University Education. Na Manzu, mimi ni mshauri katika masuala ya elimu. Haya mambo tumekuwa tukiyasema. Ukiingia katika public universities, utakuta wanafunzi 300 wanafunzwa na mwalimu mmoja. Commission hii haiwezi sema, lakini in private universities commission inawaangalia na imekataa.
Namuona profesa kidogo anatabasamu. Nadhani swali lime
Ninafikiri kwanza kabisa ni vizuri tufahamu historia ya nchi hii, hasa kuhusiana na elimu ya vyuo vikuu.
ndio
Tukumbuke kwamba tulikuwa na chuo kikuu kimoja Nairobi, alafu baadaye kikawa na kitengo cha KU ambacho kilikuwa ni college ya chuo kikuu cha Nairobi. Tumekuwa kutoka zama hizo mwaka wa 1970 mpaka sasa. Na hii tume ya vyuo vikuu imekuwepo tangu mwaka 1985. Na Daktari Matiang'i hajasema tume ameiondoa au haifanyi kazi, kwamba atafanya kazi ya tume. Tume tupo na tunaendelea kufanya kazi yetu. Nafikiri swala ambalo tunahitaji kutafakari ni kwamba kati ya miaka ya 2000 tulianza kuwa na upanuzi mkubwa sana wa vyuo vikuu, na katika hali hiyo wanafunzi wakaongezeka na mitaala ikaongezeka na mingine ikawa ni mingi tu, na utangazaji kutoka kwa vyuo vikuu wa nafasi zilizopo ukawa ni wa kiholela.
vyuo vikuu nchini
Wakati mwingine unakuta kwamba unaamka asubuhi kuna gazeti limetangaza nafasi karibu vyuo.
bila kufuata kanuni ambazo zimewekwa.
Nafikiri matatizo sasa ni kwamba mwaka 2012 kulikuwa na sheria mpya ya tume ya vyuo vikuu vya Kenya.
Ndio.
Inaitwa Commission for University Education, University Act 2012.
Ndio.
Katika hii sheria kumewekwa utaratibu ambao vyuo vinahitaji kutumia ili kuanzisha mitaala, ili kufundisha, na pia hili swala ambalo mwenzangu anazungumzia la walimu wangapi wanatakikana wafundishe wanafunzi wangapi.
Ndio.
Yani ile tunasema student lecturer level, I mean ratio.
Student ratio.
Tuko na sheria ambazo zinabainisha hayo mambo. Kwa sasa hivi kitu ambacho waziri amesema ni kwamba hizo sheria sasa na utaratibu huo uchunguzwe, na tume sasa hivi imeshaandikia vyuo vikuu vyote ili watoe taarifa yao wenyewe, kwa sababu huo ndio utaratibu.
Wao wenyewe wajieleze kwamba tunafundisha masomo haya, watu wanaoyafundisha ni hawa, idadi ya wanafunzi wanaofundishwa ni hawa.
Profesa, kumekuwa na malalamiko kutoka kwa wazazi, hata wafanyikazi katika taasisi hizi ambazo tulizonazo ambazo ni vyuo vikuu, kwamba viwango vya elimu vinavyotolewa katika baadhi ya vyuo vikuu duni kabisa.
Naam. Ndio. Ndio.
Swala hili sijui mmelichukulia kwa uzito gani, na je, lishawahi kufikia kwenye meza yenu na ni hatua gani mnazochukua?
Hili ni swala zito, zito sana, na sasa hivi ndilo swala tunafuatilia katika tume. Hasa ujue kwamba viwango vya elimu vinategemea mambo mbalimbali. Kwanza, wanafunzi unaowasahili ili waanze masomo. Wakati umetangaza kwamba nina nafasi katika kitivo fulani na ninataka kusajili wanafunzi katika hicho kitivo, wale wanafunzi je, wana alama za kutosheleza mahitaji ya kitaaluma ya pale ambapo unataka kumsajili? Hili jambo nafikiri lilikuwa limelegezwa. Kuna wakati ambapo tulikuwa na kitu wanaita module 2, parallel degree program, na private universities zikawa pia zimesambaa. Hiyo ni moja. Ya pili ni kwamba ni lazima wanafunzi anapokuja chuo kikuu awe katika mazingira ya chuo kikuu, mazingira mazuri ya kusoma, maktaba iwepo, maabara yawepo, hata mahala anapokula na anapolala pawe pazuri. Hayo mambo pia tuliyalazia kidogo kwamba hayakuchunguzwa na kutiliwa maanani na vyuo vikuu kwa ujumla. Cha tatu ni kwamba ni lazima tuseme kwamba mwanafunzi anapoingia amesajiliwa kama mwanafunzi wa mwaka wa kwanza, anafundishwa na nani? Na waziwazi ni kwamba vyuo vikuu kwa sababu ya upanuzi, walimu wengi ambao wameweza kuingia katika madarasa na kufundisha wanafunzi wetu labda walikuwa hawajahitimu viwango vile vya uzamili na uzamifu.
Vyema kabisa. Katika swala hilo hilo pia, je, nyinyi mko tayari kushirikiana na wizara katika kuhakikisha kwamba sera ambazo zitakazobuniwa na zije itakuwa ni zenye kutekelezwa?
Ndio. Ndio
Maanake mmekuwa kwa muda mrefu, kazi yenu haijaonekana mpaka inapelekea waziri anayeingilia kati.
ninafikiri waziri tuweke mambo bayana, hajaingilia kazi yetu. Amesema tu kwamba vyuo vikuu vizingatiwe ili tuhakikishe kwamba mambo ambayo tume ya vyuo vikuu imeshayaweka bayana kwamba vyuo viyafuate.
Vyema kabisa na kupata vyema.
Je, vinafuatwa? Haya.
Kumbuka lisemwalo lipo na kama lipo liko njiani.
Sawa.
Daktari, hivi sasa tunaelewa pia upande wa walimu kuna wengine bwana, tusemeni ukweli, hawastahili kuwa katika madarasa wanafunza kwa sababu ya viwango vyao, lakini unakuta biashara ndio imewekwa mbele.
Yes. Ni kweli. Vya elimu. Ni kweli.
Swala hili nyinyi wenyewe kama waadhiri na walimu wengine katika vyuo vikuu mnalichukulia kwa uzito gani? Je, mnakaa chini katika kuangalia viwango vya mwalimu kumfunza yule mwanafunzi?
Asante sana Ali Manzu, na ni vyema pia kusikia kwamba my mentor here, professor, dear chairman wa Commission for University Education.
Ndio
Mimi shida yangu ni Commission for University Education kutofanya yale ambayo majukumu yao, hususan imeegemea sana kumulika vyuo vikuu vya kibinafsi, lakini vyuo vikuu vya umma unakuta watu ni 300 na hawana shida.
majukumu yao.
Commission for University Education haina shida, and the Act 2012 of University Education ilipea mamlaka commission ili iweze kuingia katika all the universities. Ukiweza kuangalia ni professors na PhD holders wangapi ambao tuko nao katika university, utaweza kuona ya kwamba private and public universities, even head of departments hawana PhD. Walimu ambao wanafunza hawana PhD. The question is, commission iko wapi ili iweze kuregulate haya mambo? Jambo lingine ni kwamba commission imefanya kazi mzuri, lakini pia kuna mambo mengi ambayo hawajayashughulikia. Katika sheria ambayo ilipitishwa 2010 imesema ya kwamba ni lazima muweke utaratibu wa kuweza kujua ya kwamba ni walimu wangapi. Sasa Matiang'i alipowika, commission ikaandika barua kwa universities. The question is, kwani commission haikuwa na record ambayo inatakikana? Pia jambo lingine, Ali Manzu, ni ukabila ambao umeingia katika universities, ya kwamba tunaita university yule ambaye kama ni University of Murang'a, VC lazima awe ni Mkikuyu.
Aha.
Ukienda katika Eldoret, University of Eldoret, Mkisii akichaguliwa VC ako hapa.
Mwenyekiti yuko hapa, naomba alizungumzie hili swala. Tulikuwa tunamalizia malizia, lakini naomba uzungumzie swala hilo la ukabila. Chuo Kikuu cha Moi ni mojawapo ya mfano mzuri, na nadhani profesa ameongezewa muda tena, anaendelea kukaa kule, jambo ambalo tunaliona itakuwa busara iwapo itakuwa kuna mchanganyiko wa jamii ya Kenya.
Naam. Naam.
Na pia swala lingine la msingi zaidi kukukumbusha tu ni kuhusiana na mitihani. Je, kuna haja ya kutengeneza mitihani kwa wakati mmoja yote iwe kwa pamoja katika vyuo vikuu hapa nchini Kenya?
Nafikiri tuanze na hilo la mitihani. Nafikiri labda haja haitakuwepo, lakini ni vizuri mitihani iwe inatungwa kitaaluma na kwamba walimu ambao wanafundisha somo moja linalofanana wawe wanatoka Nazarene, wanatoka wapi, wawe wanaweza wakati mwingine kushirikishwa. Ilikuwa hivyo zamani kupitia kwa jambo la external examiners.
Ndio.
Ilikuwa kwamba unashirikisha mwalimu mtaalamu mwingine kutoka katika chuo kingine ili aweze kuwasaidia kuangalia kwa mfano viwango vya maswali yenu, je, utaratibu na vile mmepanga majibu yatolewe ni sawia, na alama zile pia je zinalingana na ugumu na ukwasi wa maswali yale ambayo yamewekwa katika karatasi ile ya mtihani. So hili ni jambo ambalo ni la jumla ambalo linahitajika kufanyika. Lakini nafikiri labda turudi kwa swala la mwenzangu daktari, ukabila.
Ukabila.
Nafikiri tulikosa, tulifanya kosa kama nchi. Na nafikiri katika vyuo vikuu vilivyoanza hasa baada ya mwaka 2000 na kuja kuendelea, vingine vikaanza 2010, 2009, vingi tu vikawa vimekuwa vingi tu. Kuna chuo Murang'a, kuna chuo Kirinyaga, kuna chuo Eldoret, kuna vyuo kila mahala, karibu kila mahala. Nafikiri baada ya hapo ilikuwa ni kwamba watu walifikiri ni sehemu ya ajira ya watu wao. Kwa hivyo kukawa na kampeni ya wataalamu wanaotoka eneo fulani kusema tuwe na chuo ili watu wetu twende kule tushike uongozi tuanze kuwa maprofesa. Na hili ni swala ambalo tayari serikali imeshalitambua, ni swala ambalo tume imelitambua.
Ni hatua gani zinafuatwa? Tume inafanya nini katika kuhakikisha kwamba inaleta uwiano wa uongozi katika vyuo hivi vikuu? Kumalizia.
Tume imeshatoa ushauri kimaandishi na kiutaratibu jinsi ambavyo swala hili la ukabila katika uongozi wa vyuo vikuu linahitaji kujadiliwa na kuzingatiwa na kufanyiwa marekebisho ili katika hii nchi tuwe na chuo kikuu cha serikali cha umma ambacho ni chuo kinachoonyesha sura ya Wakenya, sio sura ya Wakikuyu au sura ya Wakalenjin au sura ya Wajaluo.
Safi. Safi kabisa. Ndio au la? Nikianza na Daktari Njenga hapa. Sera za mabadiliko katika sekta ya elimu hapa nchini ziendelezwe, zifikishwe mpaka katika vyuo vikuu au zisiendelezwe?
Mimi nasema hivi Alimanzu, ziendelee na commission imefanya kazi mzuri, lakini iendelee kufanya kazi both in private and public university na produce quality za lecturers, wanafunzi wapewe masomo ambayo yanatakikana, na watu ambao wanahusika katika elimu waweze kuwa qualified, na ukabila iishe katika universities na corruption.
Kumalizia tu. Asante sana. Ukabila tunaupiga vita bila shaka. Kumalizia Profesa.
Mimi nafikiri mabadiliko yataendelea na ningependa kuambia watazamaji kwamba sheria ya vyuo vikuu pia hiyo University Act 2012 imefanywa marekebisho ambayo yaliwekwa sahihi ya rais mwisho wa mwaka huu tarehe 30 nafikiri mwezi wa 12 na mwaka jana, samahani, mwaka jana.
Ndio. Nafikiri mwaka jana, mwaka 2016. Ndio.
Na marekebisho haya ndiyo sasa yataongoza tume, na pia katika marekebisho hayo tume itakuwa reconstituted. Tume ina tayari watu kama mimi nimekuwa mwenyekiti kuanzia mwezi uliopita. Kwa hivyo kuna utaratibu wa kubadilisha uongozi katika wale wanachama wa tume yenyewe na wengine, kwa mfano councils za vyuo vikuu vya private na vyuo vikuu vya public zitawakilishwa katika board ya tume hiyo.
Asante sana Profesa Chacha Nyaigotti Chacha, bila shaka mwenyekiti katika tume ya vyuo vikuu hapa nchini Kenya kwa kuweza kufika, na vile vile Daktari Solomon Njenga bila shaka
Asante.
Asante.
anafunza katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini Kenya.
Asante.
Nasema asante sana pia kwa mawili matatu kuhusiana na swala hili la elimu. Bila shaka mtazamaji, mabadiliko ambayo yapo katika sekta ya elimu ni mabadiliko ambayo yanaendelea.
Asante sana.
Yalianza katika shule za msingi mwaka jana hadi kwenda katika shule za upili, na nafikiri mwaka wa 2017 tunatazamia kuona mabadiliko hayo yasonge mbele hadi Katika vyuo vikuu hapa nchini Kenya ili kuleta utaratibu ambao unaohitajika na heshima na hata kuinua hadhi ya elimu hapa nchini Kenya. Isiwe tu mambo ya bora elimu bali iwe elimu bora zaidi. Naitwa Ali Manzo Aisee, asante sana kutazama taarifa za KTN News kuanzia mwendo wa saa 10 hadi saa hizi. Tukutane tena hapo kesho panapo majaliwa yake Muumba, popote ulipo, na kutakia wikendi njema. Kwa heri.